Katika sehemu zingine. Lakini pia ile kazi mtaani ambayo sasa tunaita Climate Works ilikuwa imesimama kwa sababu ya ukosefu ya pesa. Rais amesema kutoka mwezi huu turudishe kazi mtaani, Climate Works, vijana wafanye kazi yao na mikono yao wapate pesa, na msidharau hiyo pesa. Kuna watu wameshiba huko Nairobi wanadharau kazi ya mkono, wanadharau ati ni shilingi 500 peke yake. Shilingi 500 kwa wiki ni karibu shilingi 3,000, 4,000. Kwa mwezi ni karibu shilingi 16,000, 17,000. Ni pesa si pesa? Ni pesa si pesa? Na hiyo ni afadhali kuliko kijana kukaa pale sokoni na kupigia wanasiasa kelele na kulipwa na politicians ndio wapigie kelele wapinzani wao. That is the better way to use our young people. Tuko na program ya kazi majuu ya kutafutia vijana kule nje ambayo kwa sasa tumesaidia vijana zaidi ya 400,000, 400,000. And going forward, that kazi majuu, we want to expand it so that we can take 1 million young people to work abroad, those who want to go and work abroad. Hii kazi mtaani, Climate Works, tukiunganisha na hii kazi ya affordable housing, hizi kazi za hapa kwa ground, we want another 1 million young people engaged in that program, kazi kwa ground. So tuko na kazi kwa ground, kazi majuu, na tuko na kazi mtandaoni. Tunaendelea kuwajengea vijana ICT hubs, ndio kazi ya pale mtandaoni ambaye sasa imeajiri vijana kama 200,000, tuongeze ifike 500,000 na ifike milioni 1. And going forward in another 2-3 years, when we have 1 million young people doing kazi mtandaoni, 1 million young people doing kazi kwa ground, 1 million young people in the kazi majuu program, tutapunguza idadi ya vijana ambao wanakaa bila matumaini, bila kazi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. So that is the program we have as government. And I am going to work hard to support the president, and we are working together with your leaders, with the ministers, the PSs, elected leaders, to make sure we take Kenya forward. So leo tumekuja hapa kusimama na watu ya mashinani, kuwapiga jeki. Biashara yao ni muhimu, hata kama ni kidogo ni muhimu. Ni kweli si kweli? Hata kama biashara ya mtu ni ndogo, usiidharau, ni muhimu. Hapo ndio anapata riziki yake. Wewe kama uko na biashara kubwa, asante kwa Mungu, lakini hata mimi biashara yangu ikiwa ndogo, asante kwa Mungu, hapo ndio napata riziki yangu. Na viongozi wengi wanadharau ile maneno tunafanya hapa, lakini mama ambaye anazungusha stock ya shilingi 3,000 kupitia hii program ya vikundi, hiyo stock iongezeke itoke 3,000 to 6,000 double, huyo mama amesaidika. Kweli si kweli? Ule ako na stock ya 5,000 iongezeke ifike 10,000, ni kusonga mbele, sio kurudi nyuma. And therefore we want to stand with the people of Baringo South na hii empowerment. Nafikiri viongozi wameongea, and I hope wale wameongea wametoa pesa. Walitoa pesa? Walitoa pesa? Kuna mtu hajatoa pesa? Kuna mtu hajatoa? Nyinyi wananchi mniambie, hakuna kiongozi anapaswa kukuja hapa kuongea alafu anaenda. Lazima alipie airtime. Ama namna gani jameni? Alafu mtu apige story hapa alafu atoroke. Mimi naweka barrier kila mahali hapa. Kila mtu ambaye ameingia hapa na kupiga story lazima atuchotee akina mama na wanabiashara wa hapa wapate riziki, ama namna gani? Si uongozi ni vitendo, ni vitendo. Ni vitendo ama ni maneno? Si ni vitendo? Bas, kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Tuko na hafla ingine kule Laikipia, na wale ambao hawakuwa wamesalamiana watasalamiana nikimaliza. Lakini kabla sijaenda, mimi nataka niwaombe kwa heshima wazee wetu walikuwa wanataka kuniona, muniwie radhi niwafanyie appointment, mkuje when I have time, ndio tuongee maneno yenu nyinyi wazee. Msiwe na haraka. Mimi hii Baringo, hata jana si nilikuwa hii Tiaty, hii Baringo. Si hata the other week nilikuwa Kabaratonjo.
Si the other week nilikuwa Kabarnet hapo kwa Mas huyu Kandie. So mimi Baringo hata next week nitarudi. So I'll make an appointment because of hawa wazee wetu. Niko na heshima na nyinyi na watu ya chama, msijali. Nyinyi watu ya chama pia nitawafanyia maneno kwa sababu mnajua tuko na by election hapa. Si mnajua tuko na by election? Tunajua tuko na by election. Si ndugu yetu seneta wetu Mungu alimpumzisha. Na sasa tunataka tupate ule ambaye ataendelea na hiyo kazi. Nyinyi mtakuwa pande yetu ama mko pande nyingine? Tuko pande yetu. Hii ya William Ruto. Mko hapa. Chama ni UDA. Ni UDA. Nikisema harambee mnasema UDA. Harambee. Harambee. Ama mnataka kufanya shortcut? Na vile rais amekazana kuimarisha usalama, ni fire si fire. No. Kwa hivyo hapa Baringo IEBC imesema campaign tuanze, tutapangana na watu ya chama, tutakuwa na program yetu, na wale wanagombea viti hapa wamesikizana, hakuna mtu ataenda nje. Ule atapata bendera kwa sababu ni mmoja, kwa njia ya ile tutatumia. Wakikubaliana sawa, wasipokubaliana tufanye mchujo. Ule atapata bendera yetu ya UDA, wale wengine wamuunge mkono. Serikali ni kubwa, tutawatafutia maneno kule mahali ingine namna hiyo. Wasiende mbali, wasiende kuenda kutusaliti huku na kufanya mashortcut hapa. Nyinyi mko chonjo? Mko chonjo? Ni UDA si UDA? Ni UDA. Si senator ni UDA? So muongee na vijana na wazee na wale wanasimama, wasifanye mashortcut hapo katikati. Alafu ya mwisho ni kwamba mimi nawasihi, kwa sababu tunaenda msimu wa mambo ya kampeni ya by election, tuweke amani na tusipigane ama kuumizana kwa sababu ya siasa. Tumeona miaka miwili sasa ambayo imepita, kuna wanasiasa ambao wanataka kubadilisha mfumo wa taifa letu la Kenya. Mfumo wa siasa ya Kenya ni siasa ya demokrasia ya kila kiongozi kujitetea mbele ya wananchi, na wananchi wakiamua, kiongozi ambaye anachaguliwa anakuwa kiongozi wa kila mtu, na yule ambaye hajapata anangojea mpaka siku ingine ndio atafute hiyo kiti, kwa sababu hata kama upati leo, labda Mungu atakujalia kesho. That is our country's democratic credentials. Lakini nimeona kuna wanasiasa wengine wako na roho chafu, hawajali nchi ikichafuka, hawajali nchi ikichomeka, hawajali kukiwa na maafa, hawajali hata wananchi wakitatizika, hawajali wanabiashara wakichomewa manyumba yao, bora waingie kwa kiti na watawale. This new and creeping idea that you can use violence to control and manage leadership and politics, that idea is dangerous for our country's progress. Wale viongozi wote wanatafuta viti kutoka MCA mpaka rais, kila mtu ajitetee, kila mtu atoe ajenda yake, wananchi waamue. Wananchi wakiamua, mwenye anachaguliwa ndio kiongozi wa kila mtu. Mwenye hajapata angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Ni kweli si kweli? Mambo ya kutumia vijana kuleta fujo na maafa na kwenda kuumiza uchumi wa taifa, kutumia vita na fujo, we will not accept. We cannot allow political extremists trying to use violence to intimidate the public and push their way into leadership using violence. It's not acceptable. Hatutakubali. Hii Kenya ni ya sisi zote, sio ya mtu binafsi mmoja ama wawili. And this country must be peaceful and sustainable, not just for ourselves, even for our children and even the unborn who will come many centuries after us.
Hii mchezo wa paka na panya hapa, ati ukishindwa kiti ama sijui ukikosa ile ulikuwa unataka, unaleta fujo, unalipa vijana, wanaanza kuchochewa, kuchoma manyumba, kuharibu mali na kuleta maafa. That politics must come to an end. Na hapo sio tafadhali. Hiyo sio tafadhali. Yes. Hiyo sio tafadhali. Anybody endangering national security is an enemy of Kenya. Mimi sijasema watu wasikosoe serikali. Ule akubaliani na serikali aseme akubaliani. Aseme ajenda yake. Aseme mimi akubaliani na serikali, aseme akubaliani. Aseme ajenda yake. Aseme mimi sitaweka stima, mimi sitaki mambo ya afya, sitaki wananchi wote wapate afya, hiyo ndio policy yangu. So tushindane baina ya William Ruto mwenye anaweka stima na anajenga masoko na analeta affordable housing, baina yake na wewe tushindane, wananchi waamue. But you cannot use violence as an instrument into leadership. And our colleagues who are trying to compete with William Ruto have no agenda. They have no agenda on health, on education. They have no agenda on electricity connectivity. They have no agenda on agriculture. They have no agenda on infrastructure. And we cannot allow agendaless people to take the country at ransom and spread fear among people of Kenya because they want to ascend to power without any agenda. Mahali walipo wasikie. Mahali walipo wasikie. And this is not, we are not requesting them. We are not requesting that Kenya should be peaceful. We are demanding that Kenya must remain peaceful. It doesn't matter who is elected to what position, the country must remain secure and peaceful. Fire si fire. Tuendelee tusiendelee? Hey, yeah. Yeah. Sasa kama unapigana na William Ruto, wewe enda tafuta sera bwana. Go and look for your agenda, uende uuze. Na hii kibarua sio rahisi vile mnafikiria. Ati ukienda hapo outside your home hapo upigiwe makofi na watu wawili, unafikiri unaweza beba hii Kenya. This is a complex society called Kenya. Inahitaji akili, maarifa, inahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu na maombi, inahitaji patience, inahitaji mambo mingi. Sio wakora tu utoke kwako mtu mkora tu alafu hapana, no. Ama namna gani jameni? Kweli si kweli? Yeah. Ati nasikia wakisema ati wanataka kushindana na William Ruto. Na mimi nimewaambia juzi nikiwa pale Tiaty. Niliwaambia wale hawajui William Ruto. Hawamjui. Na hawamjui vizuri, na kama walimuona, walimuona usiku. Hawamuelewi. Unajua huyu William Ruto bado hajagurumisha gari yake ya campaign. Bado hajapiga start gari yake ya campaign. Bado hajapiga race gari yake ya campaign. Wakati saa hii yako busy, yako kazini kufanya hii mambo nimesema. Wacha kampeni itanwe, William Ruto atoe suti